Mtu ambaye anasema leo na kushinikiza tusifanye uchaguzi kwa msemo wowote ule, uwe wa Kiingereza ama Kiswahili. Mtu leo hii anashinikiza kwamba inahitajika imwagike damu kwenye nchi yetu. Mimi naambieni, kuna siku ipo tutakumbuka haya tunaongea leo. Hatusimami hapa mbele yenu tunatukana kwenye mitandao ya kijamii. Hatusimami hapa mbele yenu ili kujifurahisha ama kujinufaisha. Mimi natamani tu niwaambieni jamani, Daktari Rais Samia Suluhu Hassan ndiye mtu sahihi wa kutuongoza taifa letu. Wanaogombea kwenye vyama vingine, fuatilia vizuri kiundani na wapeni taski. Ingieni kwenye mitandao ya kijamii, fuatilieni maisha yao ya ndani, sio maisha ya mitandaoni, maisha yao ya ndani, mpate taarifa zao. Mimi nawaambieni, naombeni kila mmoja atimize haki yake na jukumu lake la kumchagua kiongozi aliye sahihi kwa ajili ya taifa letu. Naombeni ndugu zanguni, nitawapigia hata magoti, mjiandikishe kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Tuhakikishe tunachagua viongozi walio sahihi kwa ajili ya taifa letu ili kuilinda amani aliyoiacha aliyoienzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye ndiye jemedali wa taifa letu na aliyetupatia ukombozi kutoka kwenye utumwa.
Tumekuja kwa ajili ya kuwaomba ndugu zangu wa Watanzania wenzangu tukajiandikishe kwenye daftari la kudumu la kupiga kura ili ifikapo ule muda wa uchaguzi tumchague Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan tena. Kwa kuwa ni mama anastahili. Mamangu, unaweza ukawa unakubali kabisa kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anastahili. Si kweli mamangu? Kwa hiyo uko radhi kwenda kumpigia kura na ukampa tena mitano tena, si ndio mama? Asante mama.
Kwa mtaa wetu wa Mabibo Farasi, Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya mengi katika mtaa wetu. Miongoni mwa mambo ameyafanya ya nguvu kabisa ni kuhakikisha anatujengea madarasa 8, kutuongezea madarasa 8 kwa kipindi ambacho alichoingia madarakani kwa ajili ya kuboresha masuala ya elimu ndani ya mtaa wetu wa Mabibo Farasi na kata yetu ya Mabibo kwa ujumla. Kingine cha nguvu kabisa alichotufanyia ndani ya mtaa wetu ni kutuboreshea zahanati yetu ya Mabibo kufikia kiwango cha wanawake kuweza kujifungulia ndani ya zahanati yetu. Na sasa hivi ana mpango wa kuifikisha kiwe kituo cha afya. Kwa hiyo ni eneo tu alisema tuhakikishe serikali ya mtaa na viongozi wa kata tunaongeza eneo au tunaonyesha namna gani ya kupatikanika eneo la kuweza kuongeza zahanati yetu ya Mabibo Farasi ya mtaa ya Mabibo kwa ujumla, ya kata ya Mabibo iweze kufikia kituo cha afya.
Mimi namshukuru sana Mama Samia kwa kututetea sisi wanahaki. Nashukuru kwa mambo yake yote anayofanya. Yaani nashukuru, jitihada ziendelee na nitampa tena mitano mingi.
Kwa mimi kama mwanafunzi, Mama Samia Suluhu Hassan ametufanyia mengi sana, hasa sisi wanafunzi katika sekta ya elimu. Ameweza kutuongezea boom kwa sisi wanavyuo, lakini pia ameweza kuwarudisha wanafunzi waliojifungua kurudi tena shuleni. Hivyo ametuongezea kujiamini na kuendelea kufikia malengo yetu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana na tutaendelea kumsupport Mama Samia. Na mimi kama mwanachuo ambaye nimefikisha miaka 18 nitaenda kumpigia kura na kuhakikisha Mama Samia anashinda miaka 5 mingine tena. Kwa hivyo kama mwanafunzi ninapenda kusema Mama Samia mitano tena.
Kwanza tunashukuru Tanzania kwa kumpata Mama Samia. Hatukuwaza kabla na mpaka sasa tumempata, tunashukuru sana. Kwa Tanzania tumepata kiongozi mahiri, japo mwanzo wengi hawakumwamini, ila mwanamke atabaki kuwa mwanamke, mama atabaki kuwa mama wa familia, haijalishi awe mwanamme awe sijua vipi, lakini mama ni kiongozi.
Mambo mengi aliyofanya, mojawapo ni kuhakikisha kwamba analeta nishati safi kwa ajili yetu ili tuweze kupika vizuri, lakini pia ni kiongozi ambaye ametambua nguvu ya uongozi kwa wanawake. Lakini pia mama amehakikisha kwamba anamtua mama ndoo kichwani kwa kuleta maji safi na salama. Lakini pia ukiangalia kwenye hospitali zetu amehakikisha kwamba mama anapatiwa ile huduma inayotakiwa.